Kuna watu wengi sana, wengi sana wanafikiri Yesu Kristo, Kristo ni jina la baba yake, ni ubini. Na hapa ndipo palipo na matatizo. Katika Biblia kuna wakati inatumika Yesu Kristo na inatumika Kristo Yesu. Sasa lazima umfahamu Yesu ni nani. Yesu ni nani? Yesu kwa mujibu wa Biblia ni nani? Yesu ni nani kwa mujibu wa Biblia? Yesu kwa mujibu wa Agano Jipya ni nani katika Biblia? Kwa sababu Kristo ni kitu kingine na Yesu ni kitu kingine kabisa. Yaani kuna tofauti kubwa kati ya Kristo na Yesu kama nitakavyokuja kueleza. Kwa sababu Makristo walikuwepo kabla ya Yesu. Daudi alikuwa ni Kristo, King Cyrus, Koreshi alikuwa ni Kristo. Kwa hiyo tunaye Daudi Kristo, tunaye Koreshi Kristo, tunaye na Yesu Kristo. Lakini huyu Yesu ndiye akawekwa sawa na Mungu Baba katika uungu. Mbona Daudi na Koreshi hawakuwekwa? Na wote walikuwa ni Makristo. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana kati ya Yesu na Kristo. Kwa hiyo tukifahamu Kristo maana yake nini na Yesu maana yake nini, ni rahisi sana kuelewa kwamba Yesu si Mungu bali ni mwana wa Mungu. Itakuwa rahisi sana wewe kuelewa. Naomba uendelee kufuatilia kwa taratibu. Yesu ni mtu, ni mwanadamu 100%. Yaani huyu Yesu tuliyemuona pale duniani pale Jerusalem, aliyetokea kule Nazareti Galilaya kule, akaja mpaka Yerusalemu akamsurubu yule, he was 100% a man. Alikuwa ni mwanadamu 100%. Pale alipokuwepo duniani alikuwa kama wewe ulivyo hapa. Alikuwa ni mwanadamu 100%. Huyu Yesu ni mwanadamu 100% alipokuwa hapa duniani. Lakini alikuwa ni mwanadamu ambaye Mungu Baba amempa cheo kinachoitwa Kristo. Kwa hivyo Kristo ni cheo, lakini Yesu ni mtu mwanadamu. Kristo ni cheo. Kristo ni cheo, title ambayo Mungu Baba aliamua kumpa mwanadamu aitwaye Yesu. Lakini huyu mwanadamu alikuwa amezaliwa bila baba kwa uwezo wa neno la Mungu. Na mtu wa kwanza kupewa cheo hicho kinaitwa Kristo alikuwa ni Daudi. Baada ya Daudi aliyepewa tena cheo hicho kwa mujibu wa Agano la Kale ni Koreshi au King Cyrus. Watatu kupewa cheo hiki ni Yesu. Ndani ya Biblia zaidi ya mara 88 Yesu mwenyewe anajitambulisha kama Son of Man, mwana wa Adam. Yesu Kristo anajitambulisha ndani ya Biblia zaidi ya mara 88 ndani ya Agano la Kale kwamba yeye ni mwana wa Adam, is a son of man, is a human being. Lakini ukisoma katika ile Yohana 18 mstari wa 5, Yohana ukisoma katika Yohana 18 mstari wa 5 anajulikana kama Yesu Mnazareti. Kwa hiyo Yesu alikuwepo wengi, wakina Yashua walikuwepo wengi, lakini yule Yesu ambaye ndiye Kristo alikuwa ni Yesu Mnazareti. Sasa inawezekana kule Samaria walikuwepo Yesu wengi, Yerusalemu walikuwepo wengi, Galilaya walikuwepo wengi, Bethlehemu walikuwepo Yesu wengi, lakini huyu Yesu ambaye alipewa cheo na Mungu muumba wa mbingu na ardhi alikuwa ni Yesu Mnazareti. Yesu Mnazareti ambaye alizaliwa na mwanamke bikira aitwaye Mariamu, akabeba mimba miezi 9 Akajifungua kama wanawake wengine wote. Tofauti tu Yesu na wanadamu wengine duniani ni kwamba yule Mariamu hakupata ujauzito kutokana na mwanamume kama tunavyozaliwa sisi wengine wote. Yaani hamna mwanaume aliyemuingilia Bikira Maria kuzaliwa Yesu. Sasa kupatikana Yesu duniani bila mume na mwanamke kuingilia, yeye sio wa kwanza. Yaani yeye sio wa kwanza kupatikana. Kuna aliyepatikana bila baba na mama kabisa, anaitwa Adamu. Yaani huyu Adamu ni mwanadamu 100%, lakini alipatikana bila baba na mama. Hizi ndizo namna za Mungu kuwatengeneza wana. Ya kwanza ni Adamu, jinsi alivyomuumba kwa udongo, alichukua dongo akalifinyanga. Njia ya pili ya Mungu kumpata mwana ni Hawa. Wana wa Mungu wote hawa ni wana wa Mungu. Wa kwanza ni Adam, aliumbwa kwa mikono ya Mungu. Mungu alimuumba Hawa kutokea kwa Adam, yani alichukua katika ubavu hapa, akatoa ubavu, Hawa akapatikana. Kwa hiyo Hawa ni mwana wa Mungu, yani aliyepatikana bila mume na mke kupatikana, kufanyaje? Kuingiliana. Kwa hiyo namna ya tatu ya Mungu kumpata mwana ni Yesu. Yaani mwanamke bikira kupata mimba kwa uwezo wa neno la Mungu. Kwa hivyo hizi ni namna tatu ambazo Mungu anawapata wana. Adam ni mwana wa Mungu, Hawa ni mwana wa Mungu na Yesu ni mwana wa Mungu. Namna ya nne ni kwa imani. Wana wanapatikana kwa imani. Yule anayekiri kwamba Yesu ndiye Kristo, huyu amefanyika kuwa mwana. Anazaliwa mara ya pili. Yaani kuna wale wanaofanyika kuwa wana kwa imani ya kukiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Sasa kwa hali hii unamuitaje Yesu Mungu? Yaani kwa hali hii unamuitaje Yesu Mungu? Ana kitu gani cha tofauti na wanadamu wengine ambacho yeye cha kwake kimekuwa tofauti kabisa na binadamu wengine wote mpaka umuite Mungu? Yesu si Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Jesus, hii ndio nimejaribu kueleza kwamba Jesus was 100% a man. Alipewa cheo na Mungu Baba kiitwacho Kristo. Tofauti na binadamu wote duniani, alizaliwa bila baba, lakini kicheo cha Kristo pia sio yeye wa kwanza kupewa. Alipewa wa kwanza Daudi, alikuwa anaitwa Masihi, tutakuja kusoma maandiko hapa. Wa pili alikuwa ni Koreshi, King Cyrus. Lakini watatu ndio huyu mwanadamu anaitwa Yesu aliyepewa hiki cheo. Lakini tofauti ya Yesu na Daudi na Koreshi ni kwamba yeye Yesu alizaliwa bila baba. Yeye ni mwana wa Mungu, na yeye sio mwana wa Mungu wa kwanza. Wa kwanza ni Adam, mwana wa Mungu wa kwanza. Wa pili ni Hawa, mwana wa Mungu. Wa tatu ni Yesu. Lakini wa nne ni wewe ambaye unamwamini Yesu Kristo, umefanyika kuwa mwana. Kila aliyemwamini Yesu kwamba ndiye Kristo alizaliwa mara ya pili, anafanyika kuwa mwana. Lakini ninachotaka kutengeneza hapa ni watu muelewe kabisa kwamba Yesu si Mungu, ila Yesu ni mwana wa Mungu. Na uungu wa Yesu umetengenezwa na wapagani wa Roma wakishirikiana na nini? Na Wayahudi, wakafanya kitu kinachoitwa incarnation, kwamba Mungu Baba ali-incarnate. Yesu alikuwa anaongea kama watu wanavyopandisha mizimu. Kwa hiyo ni Mungu alikuwa anaongea kupitia Yesu. Neno lilivaa mwili. Yesu ni neno na neno ni Mungu na Yesu ni Mungu. Mungu ndani yangu, Emmanuel. Nimeeleza huko kwenye utangulizi wetu. Lakini nataka kuambia kwa kifupi, huyu ndio Yesu. Hana kitu tofauti alicholeta duniani. Miujiza yote aliyofanya Yesu sio wa kwanza kuifanya. Yote. Kupaa kwenda mbinguni, Yesu sio wa kwanza kupaa. Wa kwanza kupaa ni Eliya. Kuishi duniani mpaka leo Eliya yupo, hajafa.
Alipelekwa naye kwa upepo wa kisulisuli. Kufa na kufufuka, wamekufa watu wakafufuka wengi. Eliya alifufua, Elisha alifufua. Lakini hata yule mpagani aitwaye Horus yule amefanya miujiza mingi. Hata shetani anaweza akafufua watu. Kwa hiyo sio makanisa ya ufufuo kwamba na wao basi wana nguvu ya Mungu. Hata shetani, misugule inatengenezwa na shetani, na shetani anamchukua na anaweza akamrudisha. Msitishe watu na kufufua fufua bwana. Yaani wewe kufufua watu sio kwamba wewe ni pastor ni una Kristo. Misukule Yesu anayechukua ni shetani. Na shetani akichukua anaweza akarudisha. Si wewe kwenda kula mikataba na shetani tu unamdanganya watu kwa jina la Yesu, unarudisha misukule. Maana kuna mchungaji mmoja yeye kazi yake ni kuhubiri misukule tu. Yaani ajuage kufundisha neno, anafundisha misukule tu. Jamani, namna gani ya kuzuia watu misukule tusichukuliwe kuwa misukule. Sasa mtu aliyefanyika kuwa mwana anachukuliwaje msukule bwana? Tafuta vitu ufundishe watu wamjue Mungu bwana. Fufuo sijui na nini. Huyu ndio Yesu jamani, ambaye wapagani waliwaingiza watu kwenye ushetani wa kipagani, wakasema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. This is incarnation, this is paganism, but Jesus is son of God, but not God. Kwa hiyo Mungu alipotengeneza mwanadamu Mungu alipoumba mwanadamu akasema nataka kumfanya mwanadamu awe mfano wangu mimi, atawale kila kitu hapa duniani. Ilibidi amwandalie force na power na nguvu itakayomwezesha yeye kutawala hapa duniani. Ndio hiki kipawa kinachoitwa Kristo. Kwa hivyo utimilifu wote wa Mungu unakaa ndani yako. You will be a ruler. Jambo la kwanza lazima uwe mtawala hapa duniani. That's why Jesus he's a ruler, he's a king. Na ndio maana Daudi alikuwa king, na ndio maana King Cyrus alikuwa king. Lakini Jesus ana mission mbili duniani. Amekuja kuukomboa ulimwengu, lakini amekuja kama mfalme. First coming akuja kama mfalme. First coming alikuja kama God saves. Alikuja kama Lamb of God, alikuja kama kondoo. Alikuja kutolewa sadaka ili aweze kutupatanisha sisi na Mungu. Paulo anasema Mungu wetu ni mmoja, lakini mpatanishi baina yetu sisi na Mungu naye ni mmoja, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu amekuja kutupatanisha sisi na Mungu, to receive hii power, tuweze kupata utimilifu wote wa Mungu. Leo tunateseka tu, watu wanakutesa we makanisani, wachungaji wanakuibieni, wanakudanganyeni, wanakuongopeeni, mafrimason wakubwa, kwa sababu umeshindwa kuingiza hii kitu ndani yako. Kuna watu wanauza Kristo leo makanisani, mapepo manini, prosperity. Look it, hii ni hazina unayo wewe, hujui Pentecost day. Kwa hivyo Kristo is the title, ni kipawa cha Mungu alichokiweka ndani ya mwanadamu aitwaye Yesu. Paulo anasema katika Waefeso sura ya pili mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hivyo hii neema ya Mungu kwetu sisi imetokana na hiki kipawa kinachoitwa Kristo, ambacho Mungu alikiweka kwa Yesu Kristo, kikamwezesha kufa msalabani na kufufuka, ili sisi tuweze kuokolewa. Si kwa sababu ya ujanja wetu, ni upendo wa Mungu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hivyo hiki kipawa sasa, Yesu ni mzaliwa wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza. Yesu alikuja duniani ili dunia nzima sasa Mungu asiwe anachagua, kila mtu apate hii power. Yeye ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yesu alivyofufuka pale, tulifufuka naye. Kila atakayemwamini anafanyika kuwa mwana, anapokea hii Kristo, alafu anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hapa hamna swala tu la kuelewa, ni kwamba Yesu Kristo sasa ni sawasawa na Adamu. Ukisoma katika ile kitabu cha Warumi mstari wa sura ya 5 mstari wa 12 mpaka wa 21 utaelewa kwamba Yesu Kristo, Yesu Ni mwanadamu 100% sawa na Adamu. Adamu ni mzaliwa wa kwanza kimwili na Yesu ni mzaliwa wa kwanza kiroho. Watu, kuna wanadamu na kuna wana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alianzisha kizazi duniani, royal family ya Mungu anayeitwa wana wa Mungu. Na Adam alikuja duniani kuleta wanadamu duniani. Kwa hivyo Yesu alikufa baada ya ule wanadamu ule kuwa umeshachafuliwa na ile nature of sin. Kila mmoja anazaliwa na ile nature of sin, ikasafishwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa kizazi cha Mungu, anaitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo tuelewe kama alivyosema Paulo katika Wakorinto sura ile ya kwanza mstari wa 8, Yesu Kristo Bwana kwetu sisi, Mungu wetu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Jamani, nimalizie somo letu kwamba Yesu Kristo si Mungu, bali Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kama walivyotangulia wana wengine.